Shabiki wa Yanga, baza mzima.
Safi tu, Mimi niko poa.
Sare hii ina ishara gani kuelekea kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal kule nchini kwao?
Awali ya yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi imeisha kwa usalama, lakini kitu kingine ni kwamba hizi ni mechi za rounds mbili, ni mechi za dakika 180. Ilikuwa ni exposure kubwa sana leo hii hapa kwa vijana ambao walikuwa bado wana deni la kisaikolojia kwa matokeo mabovu walioperform mwaka jana. Kama utakumbuka mwaka jana mechi mbili Yanga wamepoteza home and away ikiwemo hapa. Kwa hiyo leo hii hapa kuweza kucheza na timu kama Al Hilal, nikufahamishe tu, Al Hilal ndio timu pekee barani Afrika, rudia na mimi, ndio timu pekee ambayo imecheza makundi mara 13 consecutive. Sio Al Ahly ya Misri, sio Mamelodi Sundowns, ni hawa hapa mara 13 mfululizo wameshiriki hatua ya makundi. Kwa hiyo ni timu kubwa, na sio tu wameshia kuishi kwa historia, wamemchukua kocha ambaye ametoka kushinda Confederation Cup. Sio kocha aliyetimuliwa, wamemvua kutoka Uarabuni kumleta hapa aje apambanie timu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wachezaji wameonyesha kitu kikubwa, lakini mwishoni mwa siku experience matters. Ukiangalia kama lile kosa lilofanyika la kwenye goli ni makosa yanayotokanika na uzoefu. Ilikuwa ni chance ambayo beki angeweza kumwamini golikipa wake akaodeshi mpira, kipa angeweza kusevu pasipo kutumia papatu nyingi sana. But at the end of the day still bado tuna dakika nyingine 90. Tupo na dakika nyingine 90 kule Omdurman, kule Sudani, bado na imani kabisa kwa formation nzuri kama ile ambayo kocha alijaribu kuimplement dakika za mwishoni. Badala kumruhusu Aziz Ki acheze dakika nyingi sana, kulikuwa kuna chance ya kumpumzisha, tusicheze na double attacking midfielder, tumpumzishe Aziz Ki aingie Sure Boy. Kama ukiangalia muda mwingi sana wa kipindi cha pili tumepoteza nafasi ya kutengeneza magoli. Kwa nini? Kwa sababu mipira yote tulikuwa tunang'aniza ende kwa Morrison. Kila pasi ikienda kwa Morrison inaishia pembe kwa beki wa pembeni wa Al Hilal, anaweka kwenye kidali anaosha. Light kama tungekuwa tuna Sure Boy, penetration zingekuwa nyingi kuliko mipira mirefu, tungeweza kusogea mbele. Kwa hiyo hili ni darasa la kimbinu kwa mtaalamu Nabi. Still tuna dakika 90 kule Omdurman, inshallah na imani tunaenda kupata matokeo.
Ni rahisi kwenda kushinda mbele ya Al Hilal katika uwanja wao kule Khartoum?
La hasha. Mtu yote akikwambia kwamba ni rahisi kwenda kushinda kule, nikufahamishe tu, katika miaka 6 iliyopita ni Mamelodi peke yake ambaye ameweza kwenda Sudani, sio kwa Al Hilal, sio kwa Al Merrikh. Yaani ni timu moja peke yake kwenye miaka 6 iliyopita ameenda pale akapata matokeo, na yenyewe ilikuwa kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo moja, sio kazi rahisi. Kama leo hii wachezaji walicheza kwa asilimia 90, inabidi mechi ya Sudani wakacheza kwa asilimia 101. Lakini katika mpira yote yanawezekanika. Huwezi ukajua siku hiyo watamko wenyewe na madhaifu gani, hauwezi ukajua siku hiyo hapo. Kama leo hapa tulicheza tuna makosa kadhaa. Ukiangalia mtu kama Morrison alikuwa kwenye fomu yake kwa dakika almost 70 alizocheza ni kama dakika 20 tu alikuwa na impact, 50 alikuwa na impact. Lakini at the end of the day sio kila mechi ambazo tutakuja uwanjani lazima timu ishinde. Hili naomba tutambue. Kuna baadhi ya mechi tunakuja uwanjani timu haipati matokeo, lakini impact inayoacha kwa mashabiki nayo ni ushindi. Nimeweza kufuatilia mpira wa kimataifa nchi hapa tangu 2001, kombe la Kesto Cup tangu 2001. Leo kwa mara ya kwanza nimeshuhudia mashabiki wa Yanga kwa dakika 94, amini 95 na ile ya kwanza ya nyongeza kipindi cha kwanza, wamesimama juu, watu wameacha jasho lao uwanjani. Huu ni ushindi kwa mashabiki. Sio kila mechi timu itadeliver. Siku nyingine sisi tunaambia wachezaji kwamba sisi tunawadai nyinyi, this is how we do. Kwa hiyo hatujapata matokeo mazuri kwenye dakika 90 za leo, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu tutashinda mechi ijayo. Lakini shime kwa wanayanga, mashabiki wameupiga mwingi.
Shukrani sana.